Sunday na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anazidi kukumbana na changamoto pale ground, wakati anazidi kuendelea kufanya maendeleo pamoja na ziara zake za kisiasa. Sasa hivi pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, hakuna kiongozi ambaye amekuja kuchukiwa na wananchi kama Kimani Ichung'wah, na ni kwa sababu ya msimamo wake kuendelea kusupport serikali ambayo imekuwa ikipingwa na vijana wa Gen Z, serikali ambayo imekuwa ni ya fake promises, serikali ambayo haitaki kuwafanyia wananchi kazi kama vile ambavyo ilikuwa imewaahidi pale mwaka wa 2022. Kiongozi Kimani Ichung'wah anaonekana kama msaliti kwa sababu hataki kushirikiana na viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya, wakae chini wazungumze kitu kimoja, vile ambavyo watu wa Mlima Kenya watafaidika kutoka kwa hii serikali ambayo waliipigia kura pale mwaka wa 2022. Sasa hivi kuna hili swala ambalo limekuwa likienea kwenye mitandao ya kijamii. Jamii ya Wagikuyu inakosolewa ama watu wa Mlima Kenya wakikosolewa, wanaambiwa ya kwamba wao ni wakabila, wao wanajitetea wao wenyewe. Lakini hili tu limekuja kutokea baada ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Hapo awali hakukuwa na jambo kama hilo. Mwaka wa 2022 wakati Wagikuyu ama watu wa Mlima Kenya walisimama na William Samoei Ruto, hakukuwa na hizi siasa ya kwamba eti wao ni wakabila. Lakini baada ya William Samoei Ruto kuona mambo yameharibika, sasa mbinu pekee ambayo anaweza kupambana na wapinzani wake kutoka kule Mlima Kenya ni kusema ya kwamba wao ni wakabila. Amesahau ya kwamba ni hawa hawa wakabila ndio walimsaidia kwa asilimia 50 ya zile kura ambazo alishinda pale mwaka wa 2022. William Samoei Ruto hataki kuambiwa ukweli kwa vile ambavyo alifanya makosa ya kumwimpeach Rigathi Gachagua, na ndio unaona ili wafute hiyo aibu, sasa vita imegeuzwa kwa jamii moja ya Wakikuyu. Wanasema ya kwamba ni zile tribe zingine zote dhidi ya tribe ya Wagikuyu, lakini sio hivyo watazamaji wangu, hizi tu ni tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa pale Mlima Kenya. Na unaona hata viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao walitoka kule Mlima Kenya wameanza kujiuzulu kutoka kwa hii serikali. Kwa mfano, aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi alijiuzulu. Yule ambaye alikuwa advisor wa William Samoei Ruto Moses Kuria pia naye alijiuzulu kwa sababu hawawezi kuendelea kufanyia serikali kazi ili hali wao wanakosolewa, wanaambiwa ni wakabila, wanaambiwa eti wanataka tu Mlima Kenya ipate maendeleo peke yake. Kama William Samoei Ruto aliwapromise kuwafanyia mambo, mbona asiwafanyie sasa hivi? Na unajua kuna kitu kimoja nimekuja kugundua na hizi ziara za William Samoei Ruto ambazo amekuwa akizifanya kule Mlima Kenya. Baada ya kuona ya kwamba ni aibu kuandamana na kiongozi kama Kimani Ichung'wah, kwa sababu mara mingi amekuwa akikuwa heckled. Kimani Ichung'wah anazomewa mbele ya William Samoei Ruto. Sasa siku hizi William Samoei Ruto hataki kuandamana na Kimani Ichung'wah mahali ambapo anaenda. Unaona ya kwamba yeye anaenda na viongozi wengine. Jana alikuwa kule maeneo ya Nyeri. Wiki iliyopita alikuwa kule Kiambu County, lakini sio kila mara anaenda pamoja na Kimani Ichung'wah kwa sababu anajua vyema viongozi kama hawa ambao wanakataliwa na wananchi wanazidi kuleta sifa mbaya ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kuna ujumbe ambao watazamaji wangu ningependa kuwawekea kutoka kwa Kimani Ichung'wah akiendelea tu kusisitiza ya kwamba wataendelea kusupport broad-based government, wataendelea kumsupport William Samoei Ruto, lakini nashangaa wanamsupport wakiwa na nani? Kwa sababu pale kwa ground mambo ni tofauti. Maoni ya wananchi ni tofauti na maoni ya hawa viongozi, na nimekuwa nikiwaelezea mara kwa mara ya kwamba ni wananchi ndio watakuja kupiga kura, sio hawa viongozi ambao hawataki kumwambia William Samoei Ruto vile ukweli pale kwa ground. Ndio unaona saa zingine William Samoei Ruto anakumbana na aibu, anapigwa na mshangao kuona ya kwamba ground inamheko, inamkataa, ili hali viongozi wanasema ya kwamba wako pamoja na William Samoei Ruto, wanamsupport William Samoei Ruto. Wamesahau ya kwamba hizo ni sauti za viongozi, lakini pale chini mwananchi anasema aje kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Kabla sijawekea hii video ya Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, kuna ujumbe fulani ambao ningependa kukusomea. Ujumbe kutoka kwa aliyekuwa mmoja ya washauri wa William Samoei Ruto, Moses Kuria kutoka kule Mlima Kenya, Kiambu County, akizungumzia kuhusiana na hili swala la kabila moja kutengwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na unajua hilo kabila linatengwa tu kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Hakuna kiongozi ambaye anakashifiwa sasa hivi kwa kuambiwa yeye ni mkabila kama Rigathi Gachagua. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, Moses Kuria aliandika huku akiwakosoa viongozi ambao Wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na hili swala la kutaka kuwalaumu watu wa Mlima Kenya kwa kusema kwamba wao ndio wanaeneza siasa za ukabila. In the recent past, I have listened to a number of leaders allege that there is a community that thinks it's more superior than others. From Kamket to Mandago to Duale, some of us have unapologetically said no to returning this country to politics of negative ethnicity. Equally, we will resist wholesale condemnation and collective punishment of an entire community. If you have a problem with any individual from the Mount Kenya community, do not take it out against an entire people. If Mount Kenya people have eaten your goat, Kamket, Mandago or Duale, do let me know. I will pay you back. Do not drive our backs against the wall. A point of no return may lead to very unintended consequences. Huo ndio ujumbe ambao Moses Kuria aliuchapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, akiwaonya hawa viongozi ambao wanazidi kuleta siasa za mgawanyiko, wakisema ya kwamba jamii ya Mlima Kenya ndio inaleta siasa za kikabila. Sasa nataka nikuwekee ujumbe kutoka kwa Kimani Ichung'wah, naye kwa upande mwingine akiendelea kusupport serikali ya William Samoei. Lakini kwanza mtazamaji wangu, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kija hapa mimi nikiwasikiza huwa nasikia wakisema, "Oh Kasongo, oh one term, oh Ruto must go." Ukiwauliza agenda hawana, ukiwauliza mpango ya stima hawana, ukiwauliza mpango ya elimu hawana, ukiwauliza mpango ya masoko ama housing hawana. Ati wanasema mpango yao ni one term. One term kweli ni mpango? One term ni mpango? Ndio tumekuja leo tuwaambie, one term is empty sloganeering. Even two term without a credible development plan is empty sloganeering. We are not telling you two term as empty sloganeering. We are telling you two term to ensure that we underwrite the development of Luanda, Vihiga County and the Republic of Kenya equitably and fairly to all Kenyans, because all Kenyans deserve a fair chance for development. Kweli si kweli? Munaona kama tukijipanga na huyu Papa wa Roma Weta tunaweza songa? Tukijipanga na baba yetu Musalia Mudavadi tunaweza songa? Tukijipanga na Kindiki tunaweza songa? Tujipange na huyu Dick Maungu na huyu Waluke na hawa viongozi wote wa Western Kenya. Mimi nataka niwaambie watu ya Western Kenya, safari hii muko na nafasi njema zaidi ya safari zingine zozote. Sisi huko kwetu Mlima Kenya tumetawala nchi na kiti ya urais zaidi ya miaka 35 kati ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Kweli si kweli? Ndugu zetu wa Bonde la Ufa pia wamekuwa na Rais William Ruto sasa, si anapata tu mapato yake miaka 10?
Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye yuko tayari kwa lolote ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza ni huyu mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. Hata mkimheckle, mkimkataa, mkimfukuza, mumwambie ni bibi ya Ruto, mumwimbie one term, mumwimbie Ruto must go, yeye hatoacha kusupport serikali ya William Samoei Ruto, na kelele zenu hazitawacha yeye kufanya maendeleo kwa watu wa Kikuyu constituency. Kimani Ichung'wah kama kweli anamaanisha vile ambavyo anasema, mbona mikutano ambazo amekuwa akizifanya, anafanya mikutano ambazo ni za Wakenya tu ambao wamealikwa? Sio kila mtu ambaye anahudhuria mikutano za Kimani Ichung'wah siku hizi. Wanafanya empowerment program ambazo sio kila mtu anaalikwa kwa sababu wanaogopa aibu ya kukua heckled. Kule Mlima Kenya sasa hivi kuna maeneo ambayo Kimani Ichung'wah hawezi akakanyaga, hawezi akafanya mikutano zake za kisiasa kwa amani kwa sababu anajua atafukuzwa. Kanisani hivyo hivyo. Hata akienda kanisani unaona ya kwamba wale watu ambao walikuwa wamekuja kuhudhuria kanisa wanaanza kutoka, wanamwacha wakiwa peke yake.
Yaani inakuwa ni changamoto kwa Kimani Ichung'wah, na sijui atatumia mbinu gani ili aweze kurudisha imani yake kwa hawa watu wa Mlima Kenya, wamsupport tena na wamchague kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Kimani Ichung'wah yuko kwenye orodha ya wabunge ambao watakuwa one term. Kupata muhula mwingine pale mwaka wa 2027 itakuwa ni changamoto. Yale mambo ambayo anawafanyia wananchi sasa hivi, yale matamshi ambayo anazungumza dhidi ya Rigathi Gachagua ndio yanamfanya yeye aonekane kiongozi mbaya. Badala ya kuungana na viongozi wa Mlima Kenya kuleta suluhisho, wakuwe pamoja, wajue vile ambavyo watatafuta viongozi pale mwaka wa 2027, yeye ni kama anataka kuleta mgawanyiko pale Mlima Kenya, yeye anaenda njia tofauti. Na unaona wale viongozi wajanja sasa hivi wote wameenda kwa upande wa Rigathi Gachagua. Kuna yule Justin Muturi aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma yuko kwa upande wa Rigathi Gachagua. Kuna Mithika Linturi ambaye pia alikuwa waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ameenda kwa Rigathi Gachagua ama kwa upinzani. Kuna Moses Kuria, vile ambavyo tunamsikia akizungumza, hata yeye njia ni ya Wamunyoro. Na hii Wamunyoro, watazamaji wangu, itakuja kuwa tishio sana kwenye uchaguzi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na kiongozi yoyote ambaye ako na maono ya kuja kupata uongozi kwenye kiti chochote cha kisiasa pale mwaka wa 2027 ameanza kuungana na viongozi ambao wako na future kama kina Rigathi Gachagua, na tutakuwa tunajua tu kuhusiana na hizi by election ambazo zitakuwa zinakuja. Utaona vile ambavyo viongozi wa DCP watapata hizi nafasi bila kung'ang'ania, kwa sababu hakuna chama kingine maarufu sasa hivi pale Mlima Kenya kama hii chama ya DCP. Ilizinduliwa siku chache zilizopita, lakini unaona wananchi wamekuja kuipenda hata kuliko UDA ambayo imekuwa pale kuanzia mwaka wa 2022. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.